Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram bana amekuja na ujumbe akisema kwamba utajiri mkubwa ambao wengi hawana siku hizi ni amani ya moyo, akisema kwamba watu wana stress jamani, watu wanaumizwa sana. Naomba nikusomee tena. Ameandika Kajala kupitia Instagram page yake upande wa Insta story akiandika utajiri mkubwa ambao wengi hawana siku hizi ni amani ya moyo. Watu wana stress jamani, watu wanaumizwa sana. Sasa unajua hili ni dongo ambapo tunaona kwa upande wa Harmonize inasemekana kwamba ndiye muhusika wa hili jambo. Maana yake Harmonize kupigwa chini, kumpiga chini Poshy Queen au pengine atakuwa amepigwa chini, maana yake ni kwamba hakuna amani ya moyo, maana yake stress zimezidi. Maana yake hapa anazungumzia stress kwa ex wake Harmonize, kile kilichomkuta. Sasa baada ya kuandika ujumbe huo, watu wamelink up na jambo la Harmonize kusema kwamba hataki kuhusishwa na mwanamke yoyote. Mmoja kaandika, mimi huyu baada ya kujua my ex wangu kaachika tena. Yani maana yake baada ya kuachika ndo kama hivyo vijembe kama vyote. Msema huo utajiri wa moyo upo kwenye tumbo la njaa. Msema huyu Kajala ananijua, itakuwa maana nimeachwa leo saa 11 alfajiri, tangu muda huo nalia mpaka sasa. Msema ila bibi Amara dongo gizani. Akitupa jiwe gizani. Unajua ukiwa na giza afu ukarusha jiwe, ukisikia sauti utajua tayari limemkuta jambo mtu. Msema Kajala umaskini umemjaa, yule bibi anataka kurudi kwa kibinti chake. Maana yake wengi wana link up kwamba hichi anachokisema Kajala pengine anataka kurudi pale Konde Gang HQ kurudiana na Harmonize. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.